Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahibati fillah, tukimalizia katika sehemu yetu ya tano, haki za Mislamu juu ya Mislamu mwenzake, na kwa siku ya leo insha Allah tutamaliza haki ambayo ni ya mwisho na kumalizia hadithi yake ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimalizia pia hadithi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haki ya tano amesema watashmitul atis, na hii ni moja ya neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku mwanadamu. Hii neema ambayo ni ya kutoa chafya. Ukitaka kujua kwamba kutoa chafya ni miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi utafahamu wakati ambapo utakapojisikia kutoa chafya na chafya kukatika wala haitoki, ndipo utakapojua kuwa ya kwamba hakika utakapotoa chafya ni neema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tutizame mafunzo kwa pamoja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akisema endapo akitoa chafya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah waliyaqul lahu akhuhu au sahibuhu yarhamuka Allah, fa idha qala lahu yarhamuka Allah falyaqul yahdikum Allahu wa yuslihu balakum. Rawahu Bukhari. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wakati mtu atakapotoa chafya basi aseme alhamdulillah, na kando yake pakiwa ndugu yake ama rafiki yake amjibie akisema yarhamukallah. Pindi atakapoambiwa mwenye kutoa chafya yarhamukallah, ni yeye amwombee dua akisema yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Na moja katika adabu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizokuwa akifanya wakati anapotoa chafya, fa idha thabata ahadukum falyadau yadahu ala fihi, pindi atakapotoa chafya mmoja wenu ni juu yake aweze kufunika mdomo wake kutumia mkono. Hizi ni miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizokuwa akizifanya wakati anapotoa chafya. Na hii ndiyo ilikuwa sehemu yetu ya mwisho katika haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Allah subhanahu wa ta'ala awajaze kila la kheri kwa wale wote waliofuatilia vipindi hivi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.